Mimi kama kamanda natembea na nimetembea, sikutuma mtu. Mimi mwenyewe nimekutana na magari mawili Land Cruiser za madiwani. Nani tutasema kwamba amebomoa. Ulifikaje hapa Nyamalembe saa 11, saa 10 karibu kitu kama saa 10? Umefikaje hapa? Pale barabarani kwenye geti ile.
Kamanda, pale wamefuata dola milioni 12.
Dola milioni 12 zinakaa pale barabarani. Unataka sisi kama polisi tufanyeje? Tuseme bwana, unajua, basi bwana, basi tutaondoka alafu tutakuja tena. Ndio tunataka tufanye hicho kitu. Mimi kama kamanda, lakini pia mimi kama polisi, hicho kitu sikubaliani nacho.
Naam, kamanda, wamesema kwamba kutokana na madai kwamba umewadhalilisha, wamesema kwamba ukiombe radhi Chama cha Mapinduzi.
Siwezi kuomba radhi tena, nataka niwahakikishie. Naomba radhi kwa lipi? Mbona nimwambia mimi sijadhalilisha Chama cha Mapinduzi? Kwanza nidhalilishe Chama cha Mapinduzi kwa lipi? Labda mngewauliza kwa lipi? Walisimama wao, labda niseme nirudi katika msimamo. Walisimama wao kama watetezi wa chama au ni watu wa kubomoa chama? Labda muwe na tafakari pia hiyo. Wao walisimamaje pale? Lakini jiulizeni, na nyinyi mlikuwepo, mliona nini? Maanake hata kama mnajaribu kuongea sasa, ni nani aliyokidhalilisha chama kati ya mimi kama Mponjoli, lakini pia kama RPC? Nani aliyokidhalilisha chama? Wao waliopanga magari, tena magari ya serikali ya umma, badala ya kwenda kufanya kazi za umma wakayatandika magari yako barabarani kama vizuizi. Kama nimekidhalilisha chama na kama